Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza unakitizama na unasema yule mama pale anaongea habari ya Grace Products, kama kawaida naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kipindi hiki siku zote kinazungumzia masuala ya urembo, masuala ya utanashati. Maana inawezekana usielewe kwani Grace na Asili Yangu napenda kuongelea nini. Na pia tunatengeneza vipodozi vya asili. Vipodozi hivi vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki pamoja na matunda. Ni vipodozi vizuri, ni vipodozi salama ambavyo vimeonyesha umaarufu mkubwa wa kuweza kuisaidia ngozi yako kuwa laini, kuwa nyororo na kuonekana mtanashati wakati wote. Bidhaa hizi zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi pamoja na famasi zote zilizopo karibu na wewe. Lakini pia tunapatikana Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, ghorofa ya 8. Ofisi zetu zinafunguliwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Pia tumefungua branch nyingine ambayo iko pale makutano ya Morogoro Road na BBT, jengo linaitwa City Mall. Tunapatikana pale ghorofa ya kwanza. Pia tunafungua kuanzia saa 1 mpaka saa 12 jioni. Grace Products inatengeneza vipodozi kama Grace Organic Lotion aina ya Zoa Zoa. Lotion hii ni nzuri kwa ajili ya usoni. Iko dry. Ukitumia lotion hii kwa uso wako, wewe ambaye pia umetumia vipodozi vyenye viambato vyenye sumu, umeungua sura, ngozi yako haieleweki eleweki, ngozi yako imesinyaa, yani imekuwa kama ya mtu mzima, lakini ukitumia lotion hii basi ina uwezo mkubwa wa kuinyosha ngozi yako na kuifanya ngozi yako ya usoni ionekane nyororo na yenye kupendeza. Pia tunatengeneza lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey. Lotion hii ni nzuri kuanzia kwenye nywele, unaweza kuitumia kama steaming, utaitumia kwenye ngozi yako, na pia imeonyesha umaarufu mkubwa wa kuweza kuilainisha ngozi ya mguu wako, yani wale ambao wana magaga, ukitumia lotion hii basi yale magaga yanakuwa bye bye. Pia tunatengeneza shampoo ambayo inaitwa Grace Shampoo and Conditioner. Shampoo hii ni 2 in 1. Inafanya vizuri nywele zako zionekane nyororo, ziwe na mvuto, zinyambulike vizuri. Inafanya zile mba ambazo ulikuwa nazo muda mrefu na ukuwa unajua unazitoa. Ukitumia shampoo hii basi itafanya nywele zako zikue, itazijaza, zitakuwa katika muonekano mzuri. Tumia shampoo ya Grace Herbal Shampoo and Conditioner kwa afya ya nywele yako. Tunatengeneza mafuta ya watoto ambayo yanaitwa Grace My Baby Gardener. Tumia mafuta haya kwa mtoto wako, yatamfanya mtoto wako wakati wote aonekane ana ngozi nyororo, ngozi inayoeleweka, na pia yanasaidia sana kuzuia mtoto wako asipatwe na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Mjali mtoto wako kwa kutumia mafuta mazuri ya asili ya Grace My Baby Gardener. Tunatengeneza pia mafuta ya nywele ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Gardener. Mafuta haya ni mazuri kwa nywele pamoja na ngozi. Yanasaidia kufanya nywele zako zikue, yanasaidia kufanya nywele zako zionekane na mvuto mzuri, yanasaidia kuzuia nywele zako pia zisikatike. Hata kwenye ngozi, ukitumia ngozi yako wakati wote nayo itaonekana salama, nyororo na ya kupendeza. Pia tunatengeneza sabuni ambayo inaitwa Grace Zoa Zoa Manjano Soap. Sabuni hii ni nzuri kwa rika zote, anatumia hata mtoto aliyozaliwa leo. Jali ngozi yako kwa kutumia sabuni nzuri ya asili ya Grace Zoa Zoa Manjano Soap. Tunakwenda breki fupi, alafu tukirudi nitakujuza leo tumekuandalia nini katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Habari mtazamaji, mimi ni Flora Lauo. Urembo wangu Zoa Zoa na product ya Grace. Lakini basi sabuni hii imeingiliwa na jambazi. Kuna original na kuna fake. Kati ya sabuni hizi utajuaje original, utajuaje fake? Original maandishi yake yamevimba, lakini fake maandishi yake yako flat. Basi afya yako jali kwa kuangalia kipi bora. Mimi ninatumia sabuni ya Grace. Twende ndani. Ukiingia ndani ya sabuni hizi ziko tofauti kabisa. Hii ni fake, hii ni original. Ukiangalia hazifanani na hata harufu zake hazifanani. Kuwa makini unapotumia Zoa Zoa sabuni ya Grace Product. Ninaipenda ngozi yangu kwa sababu ninatumia Zoa Zoa manjano original. Wewe je?
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama nilivyokuwa nimesema katika kipindi kilichopita kwamba sasa hivi tunakwenda kwa mwendo wa shuhuda, maana watu wametumia kweli vipodozi vya Grace, wametumia vipodozi hivi vya asili, lakini Inapendeza pia tukisikia wenyewe wakizungumza kwamba wametumia vipodozi hivi vya Grace vya asili, vimeweza kufanya nini kwenye ngozi zao. Wengi wametumia vipodozi vya Grace, lakini hatujawahi kupata shuhuda zao. Shuhuda zipo nyingi. Hata wewe ambaye unasikia sahihi na una shuhuda, uliweza kununua vipodozi vya Grace ukatumia, je, vilifanya nini kwako? Maana nataka nikwambie, shuhuda inajenga, shuhuda inafungua, shuhuda inaponya. Na wengine wanapenda paka wasikie, yani wako kama kina Tomaso, yani paka aguse ndio aone kwamba kumbe na mimi naweza nikatumia. Leo nina mgeni, nisipende kukupotezea wakati wako, twende moja kwa moja tukamsikie mgeni wetu leo. Kwa nini amekuja ofisini kwangu? Nini kilichomfanya leo aweze kuja kwenye ofisi? Nafikiri kuna kitu anacho. Karibu Salome.
Asante sana, nashukuru. Nimefurahi sana leo kufika kiwandani.
Na mimi nafurahi pia.
Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Mara kwa mara nilikuwa nafika pale Walimu House tu, nilikuwa sijafika hapa kiwandani. Lakini leo nimeona, nimeshangaa. Kumbe una kazi kubwa hivi na kiwanda kikubwa hivi. Nimezunguka kila sehemu, nimeangalia uzalishaji mali kila mahali. Hongera sana.
Nashukuru sana Salome, umebarikiwa sana.
Hongera, hongera, hongera sana.
Amina mamangu. Sasa mama yangu, najua kuja kwako hapa ukuja bure. Najua kuna jambo ambalo limekufanya leo uweze kufika katika kiwanda changu. Hebu tunataka kusikia, maana watu wamekaa hapo wanakuangalia, wanasikiliza. Leo huyu mama anataka kutuambia nini? Nini kilichokufanya leo ukaweza kufika kiwanda cha Grace?
Mimi ni baada ya kuwa natumia hizi bidhaa. Hizi bidhaa nazitumia sana tangia zamani. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye najipenda sana. Nilikuwa sipendi kutumia yale makemiko, nilikuwa sipendi kubadilisha ngozi yangu. Lakini baada ya kuona hizi bidhaa zinanifanya ngozi yangu, hata mtu ananiangalia hapo anaona ngozi yangu ni nzuri sana.
Ila mama sasa hivi umependeza, unajua tofauti na ulivyokujaga mwanzo eh? Unajua kuna wengine ambao walishakuona, kuna kipindi tulishafanya kipindi kukua hivi, sasa hivi nakuona umekuwa kijana zaidi ya.
Sababu ya asili ya Grace Products hizi.
Amen mami.
Hizi nazitumia sana, sabuni zake natumia sana, mafuta yake natumia haya. Yaani nikipaka unakuta ngozi yangu nzuri, wananiambia mbona unaonekana kama mama, unaonekana tu kama dada wa leo.
Lakini umependeza kweli, umependeza sana ya.
Sababu nafurahi kwa sababu ya bidhaa hizi za Grace Products.
Nafurahi kusikia hilo.
Leo nikasema ngoja niende kule. Nikaangalia kwa kiwandani na kufanya nafanyaje. Kwa sababu mimi zamani nilikuwa mfanyakazi, mwalimu, kwa sasa hivi nimepumzika. Kwa hiyo nahitaji kuangalia labda hizi bidhaa kama naweza.
Mbona bado uko yanki? Kwa nini umepumzika mapema hivyo?
Sababu ya bidhaa hizi zinanifanya nionekane bado yanki.
Mama, unachoongea ni ukweli.
Watu jamani, popote mlipo, msiache kutumia hizi products. Hizi products ni nzuri sana. Zinakubadilisha, kila mtu ananishangaa.
Labda mama nikuulize swali. Nakumbuka ulikuja mara ya kwanza, ukanielezea, ukaniambia kwa nini umeamua kuja kutumia hizi bidhaa za Grace. Je, baada ya kuniambia ile shida yako, sipendi kwa kuongeaga mambo ya watu, ilifanya vizuri?
Nilifanya vizuri sana. Nilipona kwa kweli, nimshukuru. Ni nzuri sana, inatibu kila sehemu magonjwa. Unajua tu sisi watu wenye mili minene, mara nyingi usipojiangalia vizuri sana unaweza kupata hata fungus. Lakini zinatibu joto, sio ya joto.
Joto. Lakini mama, utanifunga mimi, vipodozi vyangu sio dawa, vipodozi vyangu mimi ni vipodozi tu vya kawaida, japo ndio wengi wakivitumia. Kila mtu anataka kusema vimenitibu, watanifunga. Hivi vipodozi vyangu, napenda nikufahamisha kwamba vipodozi vya Grace sio dawa, bali ni vipodozi kama vipodozi vya kawaida ambavyo vina uwezo wa kusaidia ngozi yako ikawekana nyororo na laini wakati wote, na ukawa na mvuto, hata mtu akikuona na kushangaa umetumia nini ya.
Hata kama na upele unakuta inatoa upele, vinatoa upele. Kutoa upele ule wa joto ule. Vinasababisha kutoa nani upele. Kwa mtu akitumia hizi sabuni zinasaidia sana kutoa upele wa joto. Ehe.
Lakini mama, shida yako hasa kubwa ni nini ambayo ilikuletelezea mpaka ukaamua kuja kununua vipodozi vya Grace?
Mimi shida yangu kubwa ni kwamba mimi huwa sipendi haya masabuni ama nini ya makemiko chemical. Ni baada ya kuona kipindi hiki hiki nikasema wow, kumbe na baba tu karibu na nini? Sio jirani yangu hivi. Nikafunga safari kuja ili niweze kuchukua hivi bidhaa. Na kweli nilipochukua hizi bidhaa zilinifanya nikapendeza kama mnavyoniona nilivyo. Kila mtu ananishangaa kwa sababu ya hizi bidhaa hizi hizi. Na isitoshe nimetaka kuziangalia nione kama naweza kuwa na mimi naweza kufanya nini? Kuchukua na sambaza hata kwa sehemu zingine ambao hawajapata vitu kama hivi. Kwa sababu mimi napenda kusafiri safiri sehemu za mbalimbali kidogo, hata nchi za nje. Sasa nilikuwa naona nitembelee hapa niangalie kama inawezekana Siku nikisafiri kwenda nchi za nje, jaribu kwenda kuzipeleka hizi na watu waweze kuzipenda ili na mimi nijiongezee kipato kama ujasiriamali.
Lakini mama, Lakini mama, ngoja nikwambie, unajua watu wengi ambao walikuwa wanafanya kazi alafu ukafika labda wakati wa yeye kwamba sasa kazi basi inatakiwa apumzike, huwa wanachoka, huwa wanazeeka. Lakini nakushangaa wewe, wakati huo ulikuwa kazini ulikuwa mzee. Naongea ukweli na nitaitafuta picha yako nitaionyesha kama nikiiona. Wakati ule mwanzo umekuja kwangu kuwa hivi, lakini sasa hivi nakuona binti. Uso umekunjuka, una furaha, lakini wakati huo ulikuwa mkali.
Unajua
Hata unakumbuka kuna kitu uliniletea, ukawa mkali fulani, nikataka kusita kukinunua. Lenga sema ni kwa sababu wewe ni mama yangu na umesema mbeleni unaenda kustaafu, nikaona ngoja tu nichukue. Lakini huko binti, unawaambia nini wakina mama wenzio ambao si wakina mama tu, hata wakina baba ambao wamestaafu? Unawaambia nini kwamba ukisha staafu afanye nini? Akae tu au atafute na yeye ujasiriamali afanye kama wewe?
Kwanza ukisha staafu unamshukuru Mungu kwanza. Kwa sababu unapokuwa kazini kwanza unakuwa na wasiwasi. Hujui kama utamaliza kazi yako salama au itaishia katikati. Unaona? Alafu na kitu kingine, mimi kwa kweli kukaa hivi naona nimeridhika huko nilipokuwa kazini. Kwa sababu nilikuwa kama chini ya mtu. Ukichelewa kidogo au njiani nini unakuwa na mawazo nini.
Stress.
Kwa hiyo inakuwa vitu kama sasa hivi imefikia wakati ambapo mimi nimetulia. Mawazo yangu mimi mwenyewe, ninapanga chochote kufanya nakipanga mwenyewe. Kwa hiyo nafanya kwangu mimi mwenyewe, sina kitu cha kunifanya sifanye hivyo nini, nitachelewa, labda sitafukuzwa kazi au nini. Hapo inakuwa ni mipango yangu ambayo nilionayo mimi mwenyewe. Kwa kweli sasa hivi nina furaha sana.
Nashukuru kusikia hilo.
Nina furaha sana, ndio maana nadhani nimeona nimebadilika. Hata ile kuamka asubuhi sana ile unakuwa kama mwanafunzi, unapokuwa mwanafunzi unaamka saa 10, saa 11, ukiwa mfanyakazi unaamka saa 10, saa 11. Kwa hiyo tena inakuwa ni kama kero fulani.
Mama anasema yani yeye toka amestaafu yani ndo amekuwa na furaha zaidi kuliko alivyokuwa anafanya kazi. Tupate break fupi alafu tunarudi.
Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Bado niko na Salome mstaafu, alikuwa mwalimu, ana mengi ya kutuelezea kuhusiana na bidhaa za Grace. Salome, mama yangu Salome, maana wewe ni mama yangu Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa utumiaji wa vipodozi vyenye viambato sumu, na hata ukiangalia serikali yetu inapiga vita sana utumiaji vipodozi vyenye viambato sumu, na mimi pia ni mmoja wapo katika kuvipiga vita hivyo, kwa sababu nimetumia sana na mimi vipodozi vyenye viambato sumu.
kabisa.
Ninayajua madhara ambayo yalinipata wakati natumia vipodozi vya viambato sumu. Lakini kuna wakina mama wengi wenye umri kama wa kwako mama. Unamkuta naye anatumia vipodozi vyenye viambato sumu. Yaani mpaka ukimwangalia usoni mama utamuonea huruma. Nafikiri hata wewe mwenyewe unaona. Nafikiri unaona mama yangu.
Naona sana wengi tu.
Wewe kama wewe ukiwa kama mama ambaye uko hapa jamii na kusikiliza saa hii, unalizungumzia vipi swala la vipodozi vyenye viambato sumu?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi sipendezwi kabisa. Kwanza mtu anayekuwa amepaka mtu mzima kama mimi nikimwona vile basi tu ninakeleka nashindwa jinsi ya kumwambia kwa sababu ni mtu mzima kama mimi. Lakini inakuwa haipendezi kabisa. Kwanza unaharibika, unakuta ngozi yako inakuwa na makunyanzi, inakuwa na vitu fulani sijui vyekundu vyekundu. Mzee wa miaka 100 sio mzee wa miaka 100. Yaani unazeeka haraka hata kabla ya muda wako. Kwa kweli uhaga ngozi ile ukishatumia haipendezi kabisa, wala huvutii hata kidogo. Na watu wengi mimi nadhani hata watu wengi hata kina baba hawapendi kuona mwanamke ambaye amejichubua chubua.
Lakini wapo kina baba ambao wanatumia vipodozi vyenye viambato sumu mama, wapo wengi tu.
Wapo wengi.
Wapo.
Basi sijui hao wakoje, sielewi, wanaume wengi siwafahamu. Mara nyingi kidogo waga sasa kwa sasa zamani kwa nikipitia kiangalia mambo ya watu wanamuziki ndio nilikuwa naona watu muziki wale muziki wa duniani wale. Ndio unakuta ndio mara nyingi wanatumia hivyo vinani, lakini naona siwezi kujua sisi kwa sababu miaka mingi siengi hata kuangalia wala kuona. Waga sielewi kabisa, lakini hivyo ni vibaya kabisa. Kwa sababu ukitumia vitu kama hivyo ukipata hata matatizo, ukipata hata ajali ni shida.
Ni shida.
Ukipata ajali ile ngozi yako haiwezi kushoneka kwa sababu ile ngozi imeshatoka ya kwako, imepokea ile ngozi ya nje, wala haivutii hata kidogo, wala hupendezi hata kidogo.
Hivi unafikiri sasa nini kifanyike? Tunaweza, yani tutumie njia gani ili kuielimisha jamii kuhusiana na hivi vipodozi vyenye viambato sumu, wakati vipo vipodozi vizuri tu vya Grace vya asili, na hata ukiniangalia mimi ngozi yangu mama, si unaiona ninavyopendeza, si umejiona na wewe unavyopendeza? Nini kifanyike?
Ni tujaribu kuwaelimisha tu kila wakati, kuwaelimisha watu wajaribu kuacha hivyo vitu, watumie vitu vya asili ambavyo Mungu alivyotuumba, vilivyoumbwa, tuende kupendeza hivyo hivyo, sio tuende kutumia mambo ya kunani haya. Kwa sababu ni hatari sana. Ni hatari sana, unaweza kupata kansa. Hata kansa zinatoka vingi katika kutoka hivi vitu tunavitumia. Kwa sababu unakuta ni makemiko ambayo hayaruhusi watu watubambikiza sisi tu watu wa Afrika tunatumia.
Umeona
Yeah, hakutujui. Lakini wenyewe kule wanavitengeneza hawavitumii.
Hawatumii.
Wanatuletea sisi watu kama sisi tumekuwa kama washamba vile. Au vipi?
Wajinga si ndio wali wao.
Ehe, au wajinga ehe.
Na vile vile sisi tumezoea kudanganywa. Yaani tunapenda kudanganywa. Na mbaya sisi ni kwamba mtu unakuta muda mwingi anataka kutumia pua. Anafungua kipodozi. Akisikia kina harufu tayari anaona hichi kitu kizuri. Kutana vipodozi vya asili vya Grace havina hata harufu nzuri. Mtu anaona lakini kumbuka kwamba dawa chungu, ile dawa kali inayouma ile, mbaya ile, ile si ndio huwa inaponya. Lakini hizi nzuri nzuri zinaponya mamangu. Sasa tunawasaidiaje watu? Kwa sababu kama ni elimu kuitoa, mama anajitahidi sana kutoa elimu.
Watu wajaribu kwa
Na jaribu, na mara nyingi huwa najitolea mfano mimi. Kwa sababu mimi nimetumia vipodozi, nimepita huko, najua kilichonikumba. Mimi mama, hizi nywele hizi usizione hivi. Hata ukinichunguza sana hapa katikati, kuna kipande hivi fulani bado kipo, lakini nywele zimeshajaa. Lakini mwanzo kulikuwa mna kabisa nywele. Kwa hiyo dawa hizi za nywele nilianza kuzitumia muda mrefu, haijapata hata miaka 20 mpaka sasa hivi.
Sio peke yako, hata mimi hizi dawa zinaathiri wakati huo enzi hizo. Nilikuwa nikiweza nikiweka dawa hapa, mara nyingine nachoma, nafanya nini? Matokeo nywele zangu hapa hazikuota mpaka leo bado zinakuja kwa wasiwasi.
Hamna, naona.
Hii yote ilikuwa ni ujinga, tulikuwa hatujaelewa. Lakini kwa kweli sasa hivi tunachohimiza watu wajaribu kuacha. Watumie hivi vinani bate asili hivi, ni vizuri sana. Vinafanya ngozi yako inakuwa nzuri, unapendeza, huzeeki. Kama mimi nilivyokiangalia sizeeki. Na nitaendelea kuwa hivi hivi kwa sababu najipenda. Na vitumia hivi vipodozi vya kila wakati. Sitaki kujichubua. Na watu wengi, watu ambao wameendelea, wenye akili wanavyoendelea, wengi siku hizi hawataki kujichubua. Wachache sana. Kama vile wanakuwa kama limbukeni. Lakini watu wengi siku hizi wanapenda kutumia vitu vya asili.
Kwa hiyo kuishi bila mkorogo inawezekana.
Inawezekana kabisa. Na unapendeza, unafaa ukishaoga, unavaa, unapendeza, unapita kila mtu unavutia mtu. Lakini haya mambo ya nani nani, wengi sana hawapendi, sijui.
Mama, umekuja kiwandani kwangu leo, mimi nimefurahi sana. Umetembea, umezunguka, umeona ufanyaji kazi wa watu. Hivi mwanzo kabla hujafika hapa kiwandani kwangu, tuongee tu ukweli Msalo. Ulikuwa unavichukulia vipi hivi vipodozi? Na leo utaondoka na sura ipi?
Kwa kweli. Kwa kweli.
From your heart.
Kwa kweli sasa hivi na mwanzo ni tofauti nilivyojionea mwenyewe. Mara ya kwanza nilikuwa nawaza, nasema sasa hivi vinafanya fanyaje hivi, inakuwaje mpaka vinakuwa hivi? Au tunachukua tu mafuta wanadanganya tu, wanaweka tu halafu ndio nani. Nilikuwa na wazo tu, basi sijawa na wazo kamili la kuelewa vizuri jinsi vinavyotokezea mpaka vinakuwa sabuni na kuwa mafuta. Lakini leo nimekuja kiwandani, nimeona mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Nimeona jinsi unavyoweza kutengeneza hizi products. Unaweza kutumia, yaani umetumia nani ya hali ya juu. Tuseme teknolojia ya hali ya juu.
Amina.
Nimekuuliza umejifunza wapi? Ukaniambia hapana, ni shughuli zangu za ubunifu wangu. Yaani ubunifu wa hali ya juu. Wala usingeitwa doctor, ungeitwa profesa kabisa. Kwa sababu ugunduzi huu ni wa ajabu ambao nimeuona, ni wa ajabu sana jinsi ambavyo unaweza utaalamu huo kuweza kutengeneza hapa mafuta yakatoka hapa yakaingia tena sehemu nyingine, ikatokea mpaka ikafikia sehemu wanayaweka. Kwa kweli mimi nimeona ni ujuzi mkubwa wa ajabu. Unaweza kuitwa tu profesa kabisa.
Nashukuru sana mama.
Umegundua kitu kikubwa cha ajabu.
Amina mamangu.
Yaani ugunduzi mkubwa wa ajabu huu. Kwa sababu profesa mpaka tuwe profesa ni ugunduzi wa kitu ambacho hakija na hicho ulichofanya ni kikubwa sana.
Amina mamangu.
Hakuna tofauti na maprofesa.
Nashukuru sana mama.
Kwa kweli ugunduzi ni wa ajabu.
Ajabu sana ukiangalia mpaka inatokea bidhaa kama hizi. Na ziko katika salama, hizi bidhaa nzuri ambazo ziko katika salama, hazina makemiko, ni asilia tu.
Nashukuru sana mama.
Asilia tu. Kama mtu akitaka kutumia hizi zitamsaidia sana. Kama navyo watu walivyoniona navyozitumia hizi mimi, unavyoona jinsi ninavyofanana.
Nashukuru sana mama.
Natumia hizi sabuni, hizi ndio naogea, mafuta ndio napaka, ila nywele sitaki zikue sana kwa sababu ya joto hapa Dar es Salaam.
We kama mimi.
Kunakuwa na joto. Kwa sababu mimi natoa joto sasa ndio maana tu zikae tu hivi hivi natosha.
Unajua wajasiriamali wengi ambao wanapenda kufanya ujasiriamali, yani biashara, ukimwangalia mara nyingi huwa anakuwa yani kwanza muda wa kwenda saluni unatoka wapi?
Lakini
Kwa mfano mimi kama mimi nitaenda saluni saa ngapi? Saa ngapi? Na kwanza huo muda, hizo dakika 5 tu mimi za kukaa hapo chini kuanza kusuka hizi nywele sina mama. Na ndio maana unaona mimi niko asili, japo huko mwanzo nilitumia pesa nyingi sana kufanya urembo wa nywele, kufanya urembo wa mwili, lakini matokeo yake niliishia pabaya. Na ndio maana likanijia wazo baada ya kuachana na vile vipodozi, likanijia wazo wa kutengeneza vipodozi vya asili. Lakini mama, kuna mengi umejifunza katika hichi kiwanda cha Grace Products. Unaondoka na kitu, unaondoka na nini? Yani unaenda kumwambia nini mtu ambaye leo anadharau vipodozi vya nyumbani, hata akiviangalia anasema kwanza havina mvuto, akiviangalia vipo kwenye chupa loko, yani havifanani, kwa sababu kuna mtu mwingine anatamani yani aone chupa nzuri akiamini kwamba hicho ndio kipodozi kizuri na kitafanya vizuri, lakini wewe unaondoka na kitu gani hapa kwenda kumwambia mtu mwingine ambaye hajawahi kufika hapa kwenye kiwanda cha Grace?
Mimi ambacho nimeona sasa hivi na wazo wangu limepanuka kwa kidogo, Mungu ananisaidia, natembea tembea katika nchi fulani fulani za Afrika.
Mm. Mm.
Nimepanga siku naposafiri lazima niende nazo hizi bidhaa ili niwaonyeshe na watu wenzetu waone vitu vya kwetu vya asili.
Mm.
Sio kwa sababu vitu vinatoka China, vinatoka Uingereza, hata Afrika tuna vitu vizuri.
Mm. Mm.
Nitakuja kutembea navyo ili niwaonyeshe hata wenzangu huko napokuwa nakuwa natembelea.
Mm. Kwa hiyo kuja kwako hapo umepata wazo la biashara.
Ndiyo, nimepata wazo wa biashara. Hizi nitazikuwa nazipeleka mahali nitakuwa napita katika nchi zingine za Afrika wapi nitakwenda nazo hizi bidhaa.
Mm. Amina mamangu, nimefurahi sana, umeweza kuja kiwandani, umepoteza muda wako ukasema ngoja ukatembelee kampuni.
Sijapoteza.
Ah, of course mama, unajua mpaka kuja hapa kiwandani, eh?
Sijapoteza. Sijapoteza, nimepata faida, nimejifunza.
Umeamua, yani umeacha kazi zako zote ukasema leo nije kiwandani. Mimi kwangu nafarijika kwa sababu najua mama mwenzangu anayeguswa, alafu anakuja anasema ngoja nikaone Grace anafanya nini. Mimi najisikia raha sana mamangu. Okay, neno lako la mwisho.
Neno langu tu la mwisho ni kwamba naomba wakina dada, hata wakina baba, kwa sasa hizi hazifanyi mtu kuwa kujichubua au nini, ngozi yako inakuwa nzuri.
Mm. Mm.
Hakuna baba yeyote atapenda yeye kuwa na ngozi ligumu ligumu.
Mm.
Wakina baba, wakina mama, watoto walio na watoto wadogo watumie hizi bidhaa kwa ajili ya watoto, kuwaoshea sabuni, kupaka mafuta, shampoo kama hizi nzuri, ukiosha kwenye nywele zako inakuwa nzuri.
Mm.
Yaani kila mtu hapo popote alipo, mimi nahitaji tu atumie hizi bidhaa, ni nzuri, hazina nani viambato vya sumu, ziko pure, ni original, asilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa watu watumie vitu vya asilia, ndio vitu vizuri sasa hivi. Hata serikali yenyewe inakataza mambo ya makemiko, ila watu hawaelewi tu.
Nashukuru. Mm.
Kwa sababu hivyo makemiko hayo baadaye unaweza kupata kansa, hata magonjwa mengine ambayo unashangaa magonjwa yanakuja hujui yametokea wapi.
Mm. Mm.
Kumbe haya madawa unayotumia.
Mm.
Watu waende kutumia vitu vya asili.
Mm.
Tumepata bahati, ni kama Mungu ametuepusha bahati.
Mm.
Tumepata vitu vya asili. Tutumie hivi vya asili.
Mm.
Tusitumie vitu vya makemiko hivyo.
Mm.
Vitatuharibu.
Amina mama.
Vitatufupisha hata maisha ya kuishi.
Mm. Amina mama, umesema kwamba unaendaga sana nchi za nje baadhi baadhi. Kwa hiyo nitegemee kwamba bidhaa zangu sasa umeamua kufanya biashara hiyo ya kuvibeba na kuvipeleka nje. Kwa hiyo tutegemee watu wa nje watapata bidhaa za Grace. Kwa mfano nchi gani na nchi gani, maana wapo saizi wanakusikiliza.
Kabisa. Mimi huwaga siendi nchi nyingi, kwa bahati mbaya sienda nchi nyingi, huwaga naenda tu Nigeria. Kwa hiyo nikienda Nigeria nitakwenda nazo hizi.
Okay.
Siku nikisema naenda.
Ah, ndio maana unapendeza matenge ya Kinigeria. Chezea Salome wewe.
Naenda tu kutembea kwenye neno la Mungu, kunakuwa na neno la Mungu kule.
Okay. Okay. Kwa hiyo wa Nigeria wategemee kupata bidhaa za Grace.
Tutawapelekea vitu kama hivi.
Nabarikiwa sana nawe.
Amen.
Kipindi Ewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Jari mwonekana kwako kwa kutumia bidhaa nzuri za asili za Grace Products.
Kama kawaida, bidhaa za Grace zinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe, kwenye mafamasi utazipata bidhaa hii, lakini pia tunapatikana katika ofisi zetu zilizoko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House ghorofa ya 8, na pia tumefungua branch nyingine ambayo iko pale City Mall, makutano ya Bibi Titi na Morogoro Road, tuko pale ghorofa ya kwanza. Hali kadhalika tuko pale Makumbusho, geti la kutokea daladala. Ukitoka tu mkono wako wa kulia utaona bango limeandikwa Grace Products. Najua leo umebarikiwa na umefurahia kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Basi endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku iitwapo kama siku ya leo. Chao.
Ni kwa neema yako sisi tumepata.